Ndio. Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma. Ndio.
Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amemwagiza kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza Ramadhan Ng'anzi kuhakikisha wanaimarisha ulinzi kwenye ujenzi wa kipande cha tano cha reli ya kisasa kutoka Mwanza kuelekea Isaka kufuatia kuwepo kwa watu wasio waaminifu wanaoiba vifaa vya ujenzi ikiwemo saruji, nondo pamoja na mafuta ya gari. Kauli hiyo imetolewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa mara baada ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa reli ya kisasa ambayo imefikia asilimia 14 ya ujenzi. Ndipo akabaini uwepo wa wizi wa vifaa ambao unakwamisha maendeleo ya ujenzi huo. Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu amelitaka shirika la reli TRC kuongeza kasi ya ujenzi wa reli na kufanya kazi usiku na mchana ili ifikapo mwezi Mei 2024 ujenzi huo uwe umekamilika. Ujenzi wa kipande cha tano cha reli ya kisasa SGR kutoka Mwanza kwenda Isaka utagharimu zaidi ya shilingi trilioni 3 hadi kukamilika kwake mwaka 2024.
Ujenzi wa kipande cha tano ambacho ni miongoni mwa vipande vya awamu ya kwanza kimefika asilimia 14.12 kufikia mwezi wa 9, na hivi sasa tunaendelea na usanifu pamoja na kutengeneza tuta kwa ajili ya kulaza reli, na kipande hiki kitakuwa na stesheni 10. Kwa kifupi, mradi huu kwa ujumla wake ukiunganisha vipande vyote vitano utatumia zaidi ya trilioni 16.67, na kama alivyosema waziri, kipande hiki kitachukua trilioni 3.12, na vile vile serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekwisha lipa kwa kazi zilizofanyika zaidi ya trilioni 6.67, kwa sababu ni mradi wa design and build. Kwa hiyo kazi inapokamilika, mkandarasi analeta certificate ya kazi aliyoifanya, moja kwa moja inapelekwa na kulipwa. Kwa hiyo hatudaiwi kwa kazi iliyokwisha fanyika. Lakini kama tunavyofahamu, reli ni kichocheo cha uchumi. Tunategemea miji midogo midogo itakuwa katika maeneo hasa yale tunayojenga station.
Mliopata bahati ya kuajiriwa na mradi huu, fanyeni kazi kwa bidii, kwa uaminifu na uadilifu mkubwa sana. Mkiwa mnafanya hilo katika kipindi hiki cha ujenzi wa reli hii, kila mmoja ahakikishe ukimalizika mradi huu unakuwa mahiri kwenye eneo unalolifanyia kazi. Kama ni ya kukunja nondo, tunataka mradi unapoisha uwe fundi mahiri wa kukunja nondo. Kama ni wa kutengeneza taruma la reli, mradi huu unapokwisha wewe uwe fundi wa kutengeneza taruma la reli. Kwa kila mmoja na nafasi yake. Kwa nini nasema hivi? Leo tumewaleta ndugu zetu wa CCECC na CRCC kama wakandarasi, wanajenga na karakana humu. Sisi ndio tunafanya kazi kwenye hizo karakana. Tunataka tunapokuja kujenga reli nyingine tusiwaagize mafundi kutoka nje, nyie ndio muwe mafundi wa reli hiyo nyingine. Tutakapofanya ukarabati wa reli hii, hawa wakiwa wamerudi kwao, basi tusiwe na shida, tuwachukue nyie wanakuimba kuikarabati reli hii. Lakini nataka niwaambie, hata wizara na shirika lenyewe litakapokuwa reli hii imekamilika, ajira ya vituo hivyo haitakwenda kwa wengine, itakwenda kwenu, kwa sababu nyie ni mafundi tayari. Pakiharibika mnatengeneza. Kwa hiyo wito wangu kwenu, hakikisheni mradi huu unapokamilika, nyie mnapomaliza shughuli zenu muwe tayari ni mafundi mahiri wa kazi hiyo. Tumefanikiwa sana na wenzenu wa ukanda wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani na Morogoro. Ujenzi wa reli ile tumezalisha mafundi wengi sana, na ndio hao wameingia kwenye kipande cha 4. Hiki kipande cha 5 mko nyie, hakikisheni nyie mnakwenda cha 7 na cha 6 baada ya kumaliza kipande hiki, kwa sababu ya ufundi wenu. Lakini mwisho niwashukuru sana kampuni yetu CCECC Pamoja na CRCC. Mmeanza vizuri, leo mmefikia asilimia 15. Matatizo ya fedha hatuna, tutawalipa kila hatua. Ongezeni kasi ya ujenzi na muongeze muda wa kujenga usiku na mchana. Wajenzi wapo, ongezeni vibarua tu, mafundi wapo, hao wote wamejaa, wana Misungwi, watafanya kazi na nyie na wanatamani reli ianze mapema. Badala ya kumaliza tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2024, tumalize mapema zaidi ili kazi iendelee.